Yeah.
Hii wiki imekuwa ni wiki ya shangwe sana kwa Jux pamoja na familia yake, na watu wametafsiri hii kumleta mpenzi wake Priscy, yani Jux kumleta mpenzi wake Priscy hapa nyumbani Tanzania na kupokelewa na shangwe na vibe kama ambalo amepokelewa nalo. Kuna mwangaza mzuri ambao tunauona, inawezekana pia kuna ndoa inatarajiwa kuja hapo mbele kidogo, kwa sababu haijawahi kutokea Jux kuwa na mpenzi alafu akawa na vibe naye kama ambavyo amekuwa na vibe na huyu Priscy ambaye ni katoto ka 2000 bana. Na next video hapa nitakuja kukueleza Priscy ni nani uweze kumjua, bwana, at least ujue umri wake, mama yake ni nani na imekuwaje amekuwa famous. Nitakuletea hiyo habari soon.
So how do you feel?
Sasa kama ambavyo unaelewa bana, sisi ni watoto wa pwani. Yani ukikaa Dar es Salaam basi na unakuwa mtoto wa pwani automatically. So walichokifanya mawifi katika kumpokea wifi yao huyu, waliamua kuandaa kibao kata nyumbani. Kulikuwa kuna Kigoma, unaambiwa Kigoma pambe kweli kweli, lazima hapo nyashi iwe nyashi, inyashing wenyewe wanasema nyashi zinyanshing. Kwa hiyo mwanadada akaenda kalisakata rumba kweli kweli katika iko kibao kata ambacho mawifi walikuwa wamemwandalia. Okay, so na hii ndio kibao kata shughuli yenyewe. Lugha ambayo anazungumza mwanadada ni Kiingereza, lakini kama unavyoelewa kibao kata huwezi kuweka Kiingereza humo ndani, unaweza ukakosesha ladha katika hiyo shughuli. So kibao kata kilienda vizuri kabisa Kiswahili hapo kikatamba, wifi wanaye na wanatamba naye. Hao ndio mawifi na mawifi pambe kweli kweli. Ukimwangalia dada wa upande wa kulia anafanana kweli na mama yake Jux, na yeye ndio alikuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kibao kata kinaenda vizuri kabisa.
Amani, amani.
So mambo yalikuwa ni mengi sana, walimkaribisha vizuri sana na wamemkaribisha kwa mbwembwe, wamemkaribisha kwa bashasha nyingi sana, kwa sababu tunaona kabisa hapa kwamba Priscilla inawezekana akawa mke very soon.
Apese kaka jamani.
So watu wakamtunza hela, wakaparty, kibao kata kikaendelea hapo. Uzuri ni kwamba yeye mwenyewe Priscy ako na vibe kinoma, yani sio kwamba anaona aibu, hakuna aibu. Hii iko tofauti kidogo na kipindi kile ambacho Diamond alikujaga kumtambulisha Tanasha, alafu Tanasha akawa anaogopa hata kutoka ndani kwenda kukutana na mama mkwe, lakini huku wewe wifi mtu anakata miuno, huku mwalimu mtu na yeye kachachuka hatari. Ni hatari na nusu ndugu zangu, lakini ni salama. Nakwambia ni hatari lakini ni salama. So pages za udaku kama mnavyoelewa zika zina posti posti mapicha kibao kwamba huyu jamaa mbona, huyu mwanadada mbona amepiga picha nyingi sana, huyu mwamba ni nani yake. So huyu jamaa bwana ni wale majamaa wanapakaga lipstick, poda, wanja and everything, lakini pia ni actor huko nchini Nigeria. So inawezekana hana madhara pia kwa mwanadada, lakini pia ni mwanamitindo ambaye pia amekuwa akimvalisha mara nyingi. Kwa hiyo haina haja ya kumhofia jamani.
You make me laugh. You make me happy.
Yes, so welcome wifi ilikuwa ni nzuri sana, and this week ilikuwa ni wiki pambe kweli kweli kwa familia ya Jux, lakini pia kwa mashabiki wa Jux wameenjoy sana kuweza kukaona katoto ka 2000 nyumbani kwa Jux. Imagine Jux ameanza kutoka na watu wa rika lake miaka hiyo, kina Jackie zamani sana, lo, kwa mwanaume raha, lakini sasa hivi Jux anatoka na kitoto cha 2000. Sasa wale wadada wa miaka ile watatoka na vikaka vya 2000 ama inakuwaje jamani? Msifanye hivyo. Mna date na sisi miaka kibao, utafikiri mnatafuta degree and then mnatuacha mnaenda kuchukua vitoto vya 2000. It's not fair. It's not.
Naanzaje kukuchiti na kifuata
So Mama Jux anamkirimu sana huyu msichana na I don't know why anampenda mwenyewe. Sasa hapo sijajua wanaongea lugha gani, sijajua kama Mama Jux anazungumza Kiingereza ama inakuwaje, lakini All in all, ili mradi mawasiliano yanaendelea, sisi hatutaki kujua wanatumia lugha gani. Lakini kwa hili ambalo Jux amelifanya mpaka kuhakikisha mama yake anakuwa yuko vizuri kabisa na huyu msichana, mama yake anakuwa yuko pamoja na huyu msichana, anapenda wajomba huyu.
Karibu Tanzania.
Au sio?
Umekula? Umekula? Say ndio.
Au sio? Haya.
Nigeria kwenye tradition wedding. We are coming to Nigeria for tradition wedding. Hello. Say no more.
Naweza nikasema tu kwa kifupi ni kwamba this time Jux ameamua na hataki maskhara kabisa linapokuja swala zima la mahusiano yake. Tumeona mahusiano yake na Jackie Cliff, tukaona mahusiano yake na Vanessa Mdee, tukaona mahusiano yake na nani huyo anamuita jamani, Karen, ambaye yameisha hivi juzi juzi tu hapa, na mwisho wa siku kila mtu akashika njia yake, na tunaona mahusiano yake haya mapya na huyu mwanadada anayekwenda kwa jina la Prissy. Ukiingia kwenye Instagram ukaandika It's Prissy utamuona hapo, na unaweza ukaona utofauti mkubwa sana kati ya mahusiano ya Prissy na Jux pamoja na mahusiano ya Jux mengine yote ambayo ashawahi kuyapitia. Of course hapa amekuwa yuko serious zaidi na tunategemea mengi makubwa kutoka kwenye mahusiano haya. Tunategemea kualikwa kwenda kula wali bana. Jux sasa hivi anazeeka, mnajua. Kwa hiyo nadhani ni wakati sahihi kabisa wa yeye kuweza kufanya maamuzi sahihi. Na kidogo kuhusiana na huyu dada, kwa wale ambao hamfahamu kitu chochote kuhusiana na huyu mwanadada, ni kwamba huyu dada bwana, ni kama ilivyo Paula na Kajala. So huyu tunaweza tukasema ni kama Paula fulani hivi, kwa sababu mama yake ni actress and mama yake bado ni mdogo, yani mama yake mwenyewe bado ni binti fulani hivi amazing. Unajua wale wamama ambao hawataki kuzeeka wale, ndo mama yake, na ni actress huko Nigeria. So yeye pia ndo huyo hapo tena ameanza kufanya masuala ya sanaa akiwa ana umri pengine hata chini ya miaka 14, akaja na brand yake mwenyewe ya mambo yake ya fashion kama mnavyojua. And then sasa hivi yuko na maduka yake kadhaa, lakini pia yuko na life yake nyingine, yani ukiachilia mbali masuala ya sanaa, ana maisha yake mengine. So watoto 2000 bana wame take over sasa hivi. Sisi millennials tukae pembeni kidogo kwa sababu tushazeeka. For real tunaonekana tumezeeka, na watoto 2000 ambao tumewalea wenyewe sasa hivi ndio wame take over everywhere. Yani ukiangalia kina Paula ambao tulikuwa tunaona mama zao wanawaposti. Enzi hizo hawana Instagram, tulikuwa tunaona Kajala ndo anamposti Paula, lakini sasa hivi ndio wame take over pia huko katika mitandao ya kijamii. So rika la kina Paula ndo linakuja kufanya vizuri kweli kweli katika industry hii hapa. Unajua industry mara nyingi haipendagi wazee, na kama ukiwa mzee basi uwe na kitu special ambacho kitakufanya ubaki katika industry. Tofauti na hapo utajikuta unaanza kupotea pole pole, na pia uzee unakufanya uwe upunguze speed ya kufanya hiyo kazi. So guys, habari ndo hiyo, new bride in town, na tunategemea soon tuweze kwenda kula pilau kwa Jux, Juma Jux. Mimi sina la ziada guys, bye bye.